Hatutaki kuwaona wale wachezaji wetu kama wana thamani kubwa sana. Kwa mfano Kylian Mbappe, umenielewa? Uwezo wake unaweza kumfananisha na mchezaji gani pale Kagera Sugar?
Kylian Mbappe ni nani?
Kylian Mbappe humjui? Humjui Kylian Mbappe wewe kwenye ligi kuu?
Nani?
Sasa mimi nakwambia kama humjui, angalia game ya Ngao ya Jamii wakati tunacheza. Kolo, kamuulize Kolo, ulijeruhiwa na nani? Na yule wanayemuita Pin Pin Kamara alipigwa tobo wa na Kylian Mbappe. Najua umeshamjua huyo.
Bado sijampata.
Max Nzengeli, mtoto mwenye jezi yake namba 7 hapa. Yaani ukiona ile namba 7 anavaa mtu mwingine, unajua anaigiza. Ila mtu mwenye jezi yake namba 7 ni Max Nzengeli au Kylian Mbappe, sema hivyo. Yes. Sasa kama anakuja kwa kusema anakuja kutafuta alama tatu, basi ni wakati ambao hajajiandaa na kisaikolojia kwamba anaenda kujifunza mchezo. Anachokuja huku ni kupoteza mchezo. Sisi tungemfunga, tungechukua alama tatu, lakini pia tungetoa somo namna gani ya kuadhibu watu wanaomfuata nyuma yake. Umenielewa? Hao watu wengine anaweza kadonoa donoa kwa sababu najua ana uwezo kuwadonoa donoa. Ila kama kwa Yanga, gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Kiuhalisia hapa katikati ukiangalia duara lake linamilikiwa na watu wazito sana, watu wenye miraba yao pande nne zilizokamilika na kila mtu anaiogopa. Hapa tukizungumzia katikati kuna kila aina ya kiungo unachokihitaji. Ukisema nyanya zipo, vitunguu vipo, pilipili ipo, sio pilipili hoho ipo, pilipili manga ipo. Yani wewe utapata testi yeyote unayoitaka. Sasa ukija kuiangalia, sisi tunaweza tukasema kwa game ya kesho hatuna haja ya kuweka beki na tukapata matokeo.
Mbona kama mnadharau sana hivi Kagera Sukari? Kwa maana Kagera Sukari aishaye kukufunga katika dimba la Uhuru pale uwanja wa Uhuru alikufunga goli 3 kama una kumbukumbu vizuri kipindi hicho. Mbona kama mnadharau sana unasema au wengine beki wala nini? Una maana gani Uchebe Yanga?
Unajua labda mwandishi umefananisha, yule sio mpinzani wetu, ni mtani wetu, umemfananisha na Yanga. Umenielewa?
Nani mfanisha?
Hajawahi toboa mbele ya Kagera Sugar, yani kirahisi rahisi. Umenielewa? Na ndio maana alienda kumpiga goli 5 akamtoboa goli ngapi? 2. Ila kwa mimi nimecheza naye mechi 5 za mwisho. Mechi
Sijakuelewa kauli yako. Umesema goli 5 goli 2 kivipi?
umesahau aliyecheza naye?
Simba Sports alicheza naye 5
Akampiga ngapi? Na yeye akalambwa ngapi?
2.
Umenielewa? Sasa mimi nimecheza naye game hizi 5 za mwisho. Alichojitahidi kwake kwangu yeye huyu Kagera Sugar ameambulia sare mchezo huu nao hakupata goli. Katika michezo mitano ameshindwa kuambulia hata goli zote, nimeondoka na clean sheet. Sasa leo hii anapata wapi jeuri ya kwamba anakuja kutafuta alama tatu kwangu? Anapata wapi hiyo jeuri?
Labda kwa uwepo wa wachezaji ambao walikuwa nao mahiri Kagera Sukari, ndio maana wanatamba kwa hivyo na mwalimu wao kocha Melis Medo kutoka Mtibwa Sugar kuja pale Kagera Sugar. Wana maana, ndio maana wanasema tuna hasira, tunataka pointi 3 kwa Young Africans kwa jinsi labda wameshaitazama vizuri na Young Africans wana makosa gani ipasavyo. Ukiona hivyo washaitumia makosa yao vizuri kupitia kwa Young Africans, wanaweza kupata matokeo. Ndio maana mwalimu akijinasibu hivyo.
Mimi nafikiri ndio maana nimekwambia watakuwa wamekosea na wamefananisha. Umenielewa? Kuna Yanga, kuna Simba. Umenielewa? Inawezekana mpaka sasa hivi yeye anavyokaa na tafakari anahisi anakuja kurudiana na Simba, haji kurudiana na Yanga. Ndio maana ametamka kwa kujidai kwamba naenda kutafuta alama ngapi? 3. Ila angekuwa anajua kwamba anaenda kukutana na Yanga tena ya Gamondi, kipindi ya Ramovic, kipindi kile amekutana na Yanga ya Gamondi kapigwa ngapi? 2. Kwenye Yanga ya Gamondi kapigwa ngapi? Hakufanikiwa hata kupata goli. Kama nakumbuka. Hakufanikiwa hata kupata goli. Sasa leo anaenda kukutana na German Machine mwenye pattern ngumu kuliko pattern zake amezitambulisha hadi kimataifa. Na kila mtu mpaka sasa hivi nikwambia na kuibia kodi waandishi, msione upande wa pili kwa oh, huyu kocha ametudhalilisha sijui na nini. Ile intensity walikuwa wameielewa. Umenielewa?
Walikuwa wameielewa vizuri kwamba kocha kwa nini amesema intensity yetu ni tofauti na ligi nyingine. Walikuwa wameelewa, ila sasa wakaona namna kwamba huyu jamaa atakuja kutuzuru, tumchachamilie hapa hapa kwamba aondoke, aondoke, hawezi kuidhalilisha ligi yetu. Ilikuwa ni namna ya kukwepa huu mtego usiwafikie. Sasa tunasema sisi wanayanga tunajua mpira na tunajua mbinu zote. Umenielewa? Huyu Kagera tunaanza naye, tutamlamba inavyotakiwa na tunamwambia kwamba unatoka hapa usikose kwenda kumsimulia mwenzio anayefuata. Aende akampelekea taarifa Ken Gold, akitoka kwa Ken Gold ampelekee mtu mwingine mpaka atakapomfikia mtu wa tarehe 8 kwamba hii Yanga sio ya kawaida. Hii Yanga ina pattern ya Man City. Hii Yanga ina pattern ya Madrid. Hii Yanga ina pattern ya Kibarcelona. Sasa ni nani anayeenda kuingamua? Na bado katika hizo pattern zote nilizokutajia, ujue kuna kitu ambacho tumeweka msumari ambao kutoka Ujerumani wa inchi 12. Msumari kutoka Ujerumani wa inchi ngapi? 12. Sasa ni nani wa kwenda kung'oa?
Watani wenu Simba Sports Club wanashuka dimbani dhidi ya Tabora United, Christina Mwagara. Tabora hawa wakisha kulambisha asari katika uwanja wa Azam Complex. Leo hii wanaenda kucheza mchezo wao Simba dhidi ya Tabora United, mchezo unaotazamaji Uchebe, baada ya kufungwa na Tabora. Lakini Simba akisema hivi, wamefungwa Yanga, sisi hatutofungwa na Tabora, tunachukua alama tatu na asali pia vile vile tutakula na nyuki anakumbatiwa vile vile.
Nikwambie kitu kimoja. Naomba nirudie. Unajua kuna kitu kimoja wanasema mbuyu haukumbatiwi. Umenielewa? Na nyuki sio wa kucheka nao hata siku hii. Mimi naweza nikasema nguvu na jeuri wanaoipata mwanzo walikutana na nyuki wa mashineni.
Mwanzo
Walikutana na nyuki wa mashineni.
Simba Sports
Mimi nakwambia sasa. Walikutana na nyuki ambaye unajua ukienda kwenye mashine za kusaga unga, umenielewa? Unawakuta wale nyuki wanazengea zengea mle. Wale nyuki umeshaiona wameng'ata mtu? Umeshasikia kwamba yule nyuki ameng'ata mtu?
mimi kuona labda wewe umeona.
Hujaiona. Kwa hiyo tunahitaji muda mwingine ni nyuki wa mashineni au nyuki unga tu wale. Umenielewa? Sasa tunakuja kusema wanaenda kukutana na nyuki ambao wanaishi porini, ambao wana uchungu na kutengeneza asali yao. Hawapo tayari kuona kiumbe chochote kinaenda kutoa asali. Sio kama tunaelewana. Sasa tuna maana gani? Huyu anayeishi mjini anaenda ananuka kwapa kule, na nyuki na kwapa linalonuka ni vitu vili tofauti.
Anu kwa hapa ni nani Uchebe?
Wewe ujue aliyetoka hapa Dar es Salaam? Si unajua hapa ni joto.
Sijajua bado.
Wewe umemtamka hapa aliyemfuata Tabora.
Ni nani?
Tabora kule ni nini inapatikana? Si nyuki. Nyuki asilia. Umenielewa? Tena nyuki wa kwenye baridi kweli kweli. Nyuki wenye baridi kweli kweli.
Baridi.
Sasa wale nyuki mimi nakwambia akikugonga hivi usikimbilie ndani. Akikugonga usikimbilie wapi? Utakufa na sumu. Akikugonga mwai daktari mapema.